Dr. Ntimizi sehemu ya 4. Mwandishi wa simulizi hii ni Abyas Mzigua, anapatikana 0688589070. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram, YouTube pamoja na Facebook tunapatikana kwa majina hayo hayo ya Simulizi Club. Usisahau kutufollow kwa Instagram na Facebook, lakini pia kusubscribe kwa YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuona simulizi zote maridhawa na nzuri tunazoweza kuwekea hapa kila siku. Tuendelee na Dr. Ntimizi sehemu ya 4. Nilipompigia Steve kwa mara nyingine simu yake ikawa inatumika. Nilikuwa kitandani, niliinuka na kwenda bafuni, nikatoka na kuvaa nguo kisha nikaelekea sebuleni. Nilimsalimu mama, baba, yeye alikuwa amekwenda shuleni kwa kina Angel kufuatilia ile kesi ya Angela. Nilimwambia mama kuwa nina fadhali na kuna kitu nilikuwa nakwenda kukitafuta mjini. Akaibariki safari yangu. Baada ya kumwaga nikiwa njiani, nilijaribu kumpigia Steve kwa mara nyingine, lengo anieleze hicho kilichokuwa kikijiri kituoni. Alipopokea, jibu lake likawa lenye kusisitiza mimi kutochelewa kufika. Nikaongeza kanyaga mafuta, Ubungo, Kimara, hatimaye Mbezi, kisha Mbezi mwisho. Nikakunja upande wa kushoto, nikayafuata masafa mafupi nikiwa nipo nje ya kituo cha polisi. Nilipaki na kuingia ndani. Mapokezi nilikutana na askari mwingine, sio Steve. Karibu, jina lako ni nani, tukusaidia nini? Alizungumza yule askari aliyekuwa na sare zake za kazi. Matamshi yake yalikuwa ni magumu mno. Bila shaka alikuwa ni mtu wa kanda ya Ziwa. Naitwa Dr. Bernard. Nimeitwa Dr. Naro ni jina lako? Akaniingilia kabla ya kumaliza kuzungumza. Nilitulia kidogo, kisha kwa upole kabisa nikageuza sentensi na kurekebisha utambulisho. Naitwa Bernard Ntimizi. Hapo sawa. Nilitaka jina lako, sio cheo wala kazi yako. Akaitika askari. Hapo mimi sikuongeza neno, nilibaki kimya. Ehe, sema. Unamtumiwa ndani au umekuja kuripoti? Yule askari akaniuliza huku akiwa anapekua kitabu fulani kilichopo mbele yake. Kabla sijajibu, nikashtuka sauti ikiniita kwa upole nyuma yangu. Bwana Bernard. Nikageuka, ni Steven, jamaa yangu yule nilikuwa nikiwasiliana naye kwenye simu. Nilimpa mkono. Afande Juma, mgeni wangu huyo. Kisha akazungumza huku akimtazama yule askari alikuwa akinihoji. Akanishika bega na kunitoa nje ya kituo. Huko mazungumzo machache akafuata. Habari za siku nyingi bwana. Alianza yeye kutaka kujua hali yangu, anaendeleaje kwa muda mrefu tuliokosa kuwasiliana. Salama, naona majukumu yametutenga. Nilimjibu huku nikilazimisha tabasamu. Bado moyo wangu ulikuwa ndani ya mawazo mazito kutafakari kuna nini nyuma ya wito ule. Kweli ni haya majukumu ndiyo yametukutanisha leo. Steve aliongea na kunifanya nitawanye miguu yangu na kujiweka sawa, kisha nimsikilize. Ah, ndiyo. Nilitikia kumhakikishia niko tayari kufahamu sababu ya wito. Jana kama ambavyo ulitueleza, tulimtafuta Gaudensia, bibie Gaudensia. Steve aliongea. Nikaitikia kwa kupandisha kichwa na kukishusha. Steve akaendelea. Yeah. Tukapata mawasiliano na mumewe, na kwanza kabla hapo tulimuuliza Gaudensia kujua uhakika wa yale ulioteleza. Alikiri, alidai mumewe ndiye ana wivu sana. Hivyo ni kweli, alishuku kuwa natoka naye. Bado niliendelea kutikisa kichwa juu na chini kusikiliza kwa makini. Lakini sasa tulivyomwomba namba ya mumewe na kumpigia, ndipo tulipopata lazima wewe kufika kituoni ili tujue la kufanya. Kwa nini? Ilibidi nihoji. Mumewe ni mwanajeshi, tena mkubwa tu, Steve alisema huku akishusha mabega yake. Nilimwelewa, kesi ilikuwa juu ya uwezo wake. Nikateremsha pumzi kwa nguvu kutafakari jambo. Hivyo hamwezi kumkamata? Kisha nikauliza. Steve akazungusha shingo kulia na kushoto kuthibitisha kuwa haiwezekani. Akanitazama machoni na kuniuliza, unaonaje hili jambo ulimalize kwa majadiliano? Nikamuuliza kivipi? Akaniambia mkutane na huyo mumewe, yani mume huyo mwanamke Gao sijui nani. Nikamwambia Gaudensia. Akaniambia huyo Gaudensia, mngekaa kiume mkaongea ukweli basi hakuna kitu kitajiri tena.
Baada ya kuliruhusu wazo lile kuzama ubongoni mwangu, nikamuuliza Steve, unahisi itawezekana? Ah, wanaume sisi hakuna kinachoshindikana tunapoketi na kuzungumza. Alizungumza hivyo Steve. Nilipokea ushauri wake, tukaagana kwa kupeana mikono. Nikaondoka kituoni pale kupitia nyumbani kwangu Kimara Korogwe. Nilifika na kukuta kila kitu kipo sawa kama nilivyokiacha. Mlango niliondoka nikiwa nimeufunga ulikuwa vile vile umefungwa. Nikaingia nikachukua nguo zangu chache, vitu vya muhimu, nilijikusanya na kuondoka zangu. Nilitaka nihame kwa muda nikaishi kwa wazazi wangu mpaka pale ambapo upepo huo mbaya ungepita. Kufika Magomeni tayari baba alisharudi kutoka kwa shuleni alipokuwepo. Nilipomsaili kile kilichojiri, akanieleza kuwa huyo mwalimu wa darasa ni mkarimu sana na amefurahi baada ya kujua ni watoto wa mzee Ntimizi ambaye kaka yao ni daktari. Kwani mnafahamiana? Baba alitaka kujua ikiwa tunatambuana na Gaudensia. Nilikataa. Nilimweleza kuwa ni mtu niliwahi kuonana naye tu akiwa amekuja hospitali kupata matibabu, hakuna kingine. Nikayaua hapo mazungumzo kumhusu mwanamke huyo. Ile namba yake nikaipiga block kwenye simu yangu. Ukaisha mwezi mzima nikiwa niko salama. Hakukuwa na kashikashi yoyote ile wala mauzauza. Nakumbuka nilienda kanisani kabisa kumshukuru Mungu wangu. Nikatoa na sadaka ile kubwa kwa lile ambalo Mungu amenitendea. Kisha kesho yake nikafanya mpango wa kurejea nyumbani kwangu Kimara. Mazingira yalikuwa ni vile vile ambavyo niliacha. Usafi pia ulikuwa hali ya juu. Sikuwa na wasiwasi kwani tayari nilishatoa taarifa kwa mwenye nyumba. Isipokuwa tu kile chumba cha jirani kilichokuwa kipakana mlango wangu, nilikuta mpangaji mpya. Mwanamke alikuwa ni mchangamfu sana. Jioni tu hiyo niliingia, alinisabahi kwa bashasha na kunikaribisha. Sasa niwakaribishe nyie au nikaribishe mimi? Nilimuuliza, akacheka. Kwema lakini? Akaniambia kwema. Nami nikatabasamu na kuingia zangu ndani. Hakuna lingine nilokuwa nikiliwaza. Asubuhi nilipoamka na kumkuta akifanya usafi, ningesalimia kama ulivyostaarabu na kuuliza, mmeamkaje? Mmelala salama? Wazima nyote? Hayo ndiyo yalikuwa ni maswali yangu, halikuwa la ziada. Hadi siku moja nilipotoka kwenye majukumu yangu na kumkuta akipika, nilipomuuliza mmeshindaje, ilibidi anisimamishe na kunieleza kitu. Hapana jirani, tulikuwa tukitana hivyo jirani. Kisha akaendelea, mbona mimi humu naishi mwenyewe tu? Naona huwa unauliza kama tupo wengi. Jirani, huwa nawajumuisha na wapangaji wengine. Nami nikajibu kwa kucheka kama vile nikiwa nikifahamu jambo hilo tangu mwanzo. Nikaingia ndani na kwenda na kutulia. Ilikuwa yapata majira saa 1 usiku. Baadaye kidogo nilishtuka mlango ukigongwa. Ghafla nilipofungua nilikutana na yule msichana akiwa na sahani mkononi. Sahani yenye chakula, kwa kutazama ulikuwa ni ubwabwa, mchuzi uliokolea nazi na kipande kikubwa cha samaki kwa pembeni. Kukawekwa na ndizi mbivu. Jirani, leo nimeona nisile peke yangu vitu vitamu, karibu. Yule binti aliongea huku akinisogezea kile chakula. Awali nilikataa, sikuwa tayari kukipokea, lakini yule binti alionekana kuhitaji mno ni kile kile chakula. Wala tuko na mazoea ya kiwango hicho kiasi cha kuleteana sahani za vyakula. Mwishowe sikuwa na budi, nilikubali sahani hiyo, kisha nikamtupia shukrani ya kinafiki. Basi nikimaliza tu nitakwambia sawa. Yule binti akakubali, uso wake uliakisi furaha, alionekana kuridhika. Nikafunga mlango baada ya kutoka. Niliweka ile sahani katika meza, mimi nikakaa kwa chini nikitazamana nayo. Nikabaki kwenye kujishauri ni kile kile chakula ama nisikile. Ziliteketea dakika 5 ama zaidi nikiwa ndani ya tafakuri, na hatimaye nikapata nukta ya maamuzi. Nilidhamiria nisile kile chakula, moyo wangu haukuwa na amani hata kidogo. Niliamua nikitupe, nikikimimina kwenye mfuko na kwenda kumrejeshea sahani. Mbona umekula haraka hivyo jirani? Aliniuliza yule msichana pindi alipokuwa akipokea sahani. Ya, chakula chako kitamu mno, nilimjibu kwa kusifia. Akaguna huku nikicheka. Huamini au? Basi tu, ila ningeongeza ongeza. Ah, chakula mbona kipo, ngoja niku. Akataka kweli afungue masufuria ili aniongezee. Nikamwambia hapana, nilimzuia kisha nikamtoa mashaka. Mimi nilikuwa nakutania tu, nimeshiba sana, asante. Nilimshukuru naye akanishukuru kwa kula na kupenda mlo wake, tukaagana. Nikaingia kwangu na kufunga mlango. Sikuwa na jukumu lolote wala kazi ya ziada kwa siku huo. Nilipanda kitandani na kuitafuta asubuhi. Kama kawaida palivyokucha, nilijiandaa kwenda kazini. Jioni niliporudi sikumkuta ile binti, pengine alitoka, nilihisi hivyo.
Kwa kutazama mlango wake ulikuwa umefungwa. Siku hiyo kulikuwa na nyaraka muhimu za hospitali nilipaswa kuzipitia. Ilikuwa ni kuhakiki orodha ya wagonjwa wanaotumia bima ambao walihudumiwa na mimi. Hivyo nikaketi sebuleni kwa utulivu huku kompyuta yangu ikiwa katika meza. Mara nikasikia mlango wangu ukigongwa. Nikatuliza kwanza akili ili kuhakikisha nikiwa nachosikia ni sahihi. Gong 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 gong. Gong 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 gong. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inapenya katika masikio yangu vyema. Ni kweli mlango ulitoa sauti, ulikuwa ukigongwa. Nikainuka na kwenda kufungua. Nikakutana na yule msichana ambaye ni jirani. Jirani, mambo? Alisalimia. Salama, kwema? Nilimwitikia kutaka kujua hali yake. Sio kwema jirani, akadai hakuna heri. Nikamuuliza nini shida? Akaambia, jirani, nina changamoto kubwa. Nikamuuliza changamoto ipi? Akaambia nimetoka kwa rafiki yangu muda huu. Nikamtazama vizuri, ni kweli hakuwepo na alionekana ni mtu aliyetoka safarini. Ehe, niliendelea kumsikiliza. Sasa kule nilifungua pochi yangu, nikasahau funguo ya chumba changu. Hivi hapa nimempigia, kuna bodaboda imetumwa niletee. Naweza kupata hifadhi kidogo ya dakika chache? Yule msichana alijieleza. Nilimsikiliza na kumwelewa, sikuwa na hofu wala shaka yote. Nikamruhusu ingie kwa kumfungulia mlango, kisha nikamkaribisha katika koti ya keti. Vipi, unapenda kutazama TV? Nilimuuliza katika namna ya ukarimu. Akapandisha shingo yake juu na kuishusha kwa kuitikia. Nikawasha runinga nikamkabidhi remote, kisha nikarejea kuketi kuendelea na majukumu yangu mengine. Jirani, naweza kupata maji? Yule binti akaomba kipoza koo. Ah, bila shaka jirani. Niliinuka na kuelekea chumbani, huko kulikuwa na kidumu cha maji, nilimimina kwenye glasi na toka tu sebleni, hali ikawa tofauti na vile ambavyo niliacha. Usikose sehemu inayofuatia.